Hapa mimi niko hapa chumbani kwa Nanisi, nilikuja kuangalia ile kamba ile ya kurukia, ile ya kufanyia mazoezi ile. Kule niko sioni, ndio maana nimekuja nikajua kama iko huko, ndio nimekuja kuiangalia.
Wewe sasa ndo uingie chumbani kwa kwani yeye huyo Joseph yuko wapi?
Sio atakuwa yupo ndo amelala tu hapo.
Wewe mke wangu wewe. Sasa pesa kuingia kwa chumbani ambapo kijana huyo amelala unazitoa wapi wewe?
Ila jamani, lakini na wewe mume wangu umezidi wivu. Sasa huyo atanifanya nini mimi? Ongea bana.
Wewe, hebu toka huko.
Haya bana, na wewe una wivu jamani. Haya, nimetoka sasa, niambie.
Angalia hili gauni hapa, hili. Si hata wewe unalipenda hili.
Ndio. Sema sasa kuna hilo lingine hapo nimeliona rangi ya cream, hilo nalo nimelipenda.
Haya hapa basi nakuchukulia yote.
Wow, asante mwaya.
Haya, baadaye.
Haya, poa bana, safari njema.
Haya, poa poa. Msikilizaji bwana, yule mke wa bosi wangu alitoka pale, wakawa wamemaliza kuongea kule. Alipomaliza kuongea akarudi sasa. Akawa amerudi pale, akawa akajilaza pale juu yangu. Nilipokuwa nimelala, akaja akajirusha pale kwangu. Akawa sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimelala kifudifudi, yani nimelalia tumbo, akawa amelala juu yangu. Akawa ananishika mabegani, amejilaza, tumbo lake limelalia mgongo wangu nini, akaniambia, wewe. Yaani hichi kizee bwana kinapenda, kina wivu wewe. Lakini ukikipa kazi ndo hivyo. Yaani ukikiachia kazi hakiwezi kufanya show, bora tumia hata nibaki na wewe.
Nikawa namwambia kwa hiyo unataka kusemaje? Sasa ataacha kuwa na wivu na mtoto mzuri kama wewe? Aache kuwa na wivu kweli?
Wivu huo kwio.
Sasa ndo awe na wivu na vitu ambavyo haviwezi. Atafute wazee wenzake, akomae nao, wazeshane nao wafe wote. Yaani ujana wake amekula na nani? Afu ndo aje anifie mimi hapa. Muone kwanza.
Alikuwa akiongea huku akiwa ananibinya-binya mabegani, mgongoni. Huku ananigeuza kichwa changu, anapiga busu kwenye shavu langu. Yaani ile mradi tu, yani kama uchokozi, yani ile mradi tu anavurugwa hapo ndani. Basi bana, mimi nilijikuta na mimi sasa nikigeuka na kuanza kumshikashika. Tukachezeana chezeana pale kitandani. Saa 6 hiyo tumefurahi pale. Tumechezeana chezeana sana pale tukiwa tunafurahi. Bwana wewe, kama unavyojua bwana. Tulikuwa tushasema kwamba sasa tunaisubiri hapo hiyo saa 10. Ile saa 10 twende sasa huko kumpokea huyo nani? Huyo dada wa kazi. Dada wa kazi mwenyewe ni mzuri hapo. Mpaka nikaa nasema mimi sijui. Sijui kwa kweli hapa tutaishi hapa ndani. Kwa sababu bosi ndio huyo kisirani kama hivi, ashanipenda, amenipenda tena. Alafu analeta mtoto mzuri. Na huyo mtoto mzuri akija hapa mimi sijui nitaishije. Basi bwana. Ilipofika mida kama ya saa 6 na madakika hivi, mizuka ilikuwa imepanda tena. Tumechezeana, akawa sasa ananiambia mimi nataka tena bana, nipe kidogo tu. Nikamwambia bana, wewe na wewe si ndo tumemaliza jamani sasa hivi. Bana, tukafanya mambo mengine bana. Afu hapa tushaoga tena nini. Sasa hivi hapa tushashikana shikana, hapa tumetiana janaba tena. Bana, tukaoge hapa, tukafanya mambo mengine. Nitakupa muda mwingine.
Wewe Jose, hivi unajua kwamba mimi nina hamu sana na hiyo kitu mimi?
Wewe bwana wewe. Wewe mgani si ndo tumetoka kufanya sasa hivi?
Mimi kwanza nina uchungu hapa, mimi siku kibao hapa mimi sijawahi kuipata hiyo tamu kama hivi. Zaidi ya kupewa tushombo na kale hiki kibabu. Alafu sasa wewe umekuja. Nimekupata wewe alafu tata unataka unibani, unataka uniudhi, Unataka uniuzi. Ah. Amna bana nawe bana. Tuache bana, siku na muda mwingine. Kile kibabu bana nawe kitarudi bana. Hebu niache huko bwana. Alivyoshika vile bana akanigeuza, akashika kwenye tumbo langu. Akawa sasa anatelezesha mikono yake kuanzia kwenye tumbo, anaipeleka mpaka kifuani, anachezea kifua changu. Anashika kifuani, anashuka, anishikashika tumboni, anashuka mpaka mapajani akiwa uchi wa mnyama. Pale sasa na mimi bana stimu zilinipanda kweli kweli. Mkongojo wangu sasa ukawa umenawiri sasa, umesimama na wenyewe. Hakuchelewa bwana. Alishusha mdomo wake pale, akaunyonya kidogo pale, ukawa na utelezo wa mate. Hatimaye akasogea karibu pale, akaanza sasa kuukalia huku akiwa amenishika kwenye kifua changu. Akawa anaishukia taratibu taratibu. Alivyokuta imeingia yote, akaanza sasa kuikatikia taratibu. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo akawa anaikatikia. Akiwa na vikelele vile ambavyo unajua vikelele vya mtu ambaye kama anataka kufa kwa utamu hivi. Mwanamke mwenyewe ukimtazama alivyo nikasema sasa huyo mbona atanikoma huyu? Huyu atanikoma, wewe subiri. Na mimi sasa nilinyanyua sasa nikawa nimeshikilia matako yake jinsi alivyokuwa amenikalia kwa mbele. Mimi nikashika matako yake sasa nikaanza kuyapiga piga. Nikawa napiga piga matako yake kwa nguvu pale. Nashika huku naichezesha na yagonganisha. Wewe acha kabisa ise. Kwanza ngoja nisikuelezee zaidi kwa sababu kama wewe ni single na hii story ninayokupa uko single. Unaweza ukaanza kunilaumu bure hapa, ukaanza kunilaumu bure oh BHB hivi na vile, amna. Lakini bana kwa kifupi ni kwamba zilikuwa ni vurugu nyingi sana. Pale ndani aligeuka akaichomoa sasa, akawa sasa amegeuka, akawa sasa kama ananikalia, lakini akiwa amegeukia huko kwenye miguu yangu. Mimi uso wangu akawa ameupa mgongo. Akaipitisha taratibu tena. Akawa sasa pale sasa kama anaiinye kwa kinyume nyume hivi yani. Sawa eh? Ameshika vidole vyangu vya miguuni. Alafu sasa mimi ameniachia wezere yote huku nyuma, afu amekalia uume. Nikawa sasa sijashika sasa yale matako yake, sijashika kwa nyuma. Nimeshika huku kwa ambao amenigeuzia huku. Nimeshika. We. Mwanamke yule bwana ana utamu wake ambao mimi siwezi kufananisha na mtu yeyote ambaye nishawahi kukutana naye duniani. Anayajua mapenzi. Afu ananisifia kwamba na mimi najua, kwa sababu kwa kweli tulitumia karibu lisaa zima. Yaani mimi nafikiri kwanza hata lisaa liliisha na ushenzi. Semani kwa sababu tulikuwa tu tuangalie saa. Kwa sababu baada ya pale ilikuwa hilo ni moja tu hilo, lakini lilichukua. Yaani mpaka tunamaliza ilikuwa ni saa 7 na dakika kama na 8 hivi. Ndio tunastuka kwamba tumemaliza ile moja. Hapo ni baada ya vurugu nyingi sana pale ndani. Kugeuzana, kuangushana, kugeuka hivi na vile, kunyanyuana, mambo kibao yani. Basi bana tulipomaliza pale tuko hoi. Wote pale, mimi nikawa sasa amejiangukia pale kwenye kitanda na mimi nimemshikilia pale. Tuna hema pale ajabu. Tulinyanyuka pale, tukashuka kitandani. Pale sasa maisha tunaishi kama mtu na mke wake kabisa. Akili yangu pale inaniambia haya mambo ipo siku tu. Kama maisha ndio haya, ipo siku maisha yangu yatafikia tamati, ama nitapata ulemavu wa maisha. Sababu hapana, kwa hiyo mwanamke alivyo, mwanaume yeyote lazima muone wivu. Na wivu ulivyofanana, hata kama mwanamke awe mbaya kiasi gani, Ama hata mwanaume wako aweje, ili mradi tu ukishasikia ametoka na mtu mwingine, lazima roho ikuume, hata kama wewe ni nani. Hata kama wewe huyu mwanamke mkikaa naye pale nyumbani unampiga, au mwanaume akikaa naye hapo nyumbani ili sijui anakupiga au anafanya nini, lakini akitoka na mtu mwingine, mpenzi wako lazima uumie. Sasa nikawa najiuliza, huyu mwanamke alivyo mzuri, alafu anapata kila kitu kwa mume wake. Mume wake mwenyewe ndo huyu hapa, kila saa anatamani ampigie simu aendelee kuongea, japokuwa yani kana kwamba ndo wameoana, kumbe wana miaka zaidi ya 10 na wana miaka zaidi ya 10 wako kwenye ndoa, lakini bado anampenda kiasi hiki. Akigundua kwamba mimi nimetoka naye, alafu akiangalia mimi ni kijakazi tu hapo nyumbani, si hataniua au kunitia ulemavu huyu, au hata niitie masela anipeleke mahali huko aniteke akanifanyie vitu vibaya kabisa. Nilifikiri sana hayo mambo, lakini sikuwaza kwamba pengine niache, kwa sababu kila nilipowaza kwamba niache nilikuwa nikiona utamu uliozidia na kusema ngoja niendelee kidogo nitaacha. Basi bana, sisi tulitokea tukaelekea bafuni. Hapo sasa tumeshikana kama mtu na mke wake vile, yani kama wanandoa. Bahati nzuri tu ni kwamba pale ndani kulikuwa hamna mtu, na mlinzi wa getini yuko kule getini, na geti liko mbali kidogo na nyumba. Hata hivyo upande ule tulikuwa tumefunga kwa ndani tu, mlango mwingine ule wa kuingilia kwenda kule kwenye vyumba vyangu tulikuwa tumeufunga. Tulienda mpaka bafuni tukaogeshana pale tena, mwagiana mwagiana maji pale. Sasa nina njaa iliyo, yani nina njaa hadi ninajisikia kutetemeka. So unajua nimepiga kazi ngumu, nimepiga show ya hatari ya kufa mtu. Afu pamoja na hiyo show tena ukumbuke nilishasikiaga njaa baada kutoka kitambo. Afu mimi ile asubuhi baada ya kutoka kwenye kazi zangu kule nje, unajua mimi nilikunywa eti chai ya maziwa, sio ilikuwa ni maziwa kabisa yale, sababu ilikuwa nzito, afu na mikate. Afu show za masaa. Pale nina njaa hadi natetemeka. Na yeye mwenyewe pale naona kabisa ana njaa jinsi alivyokuwa. Tukaoga pale chapu. Muda ule pale hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na hamu ya kufanya tena penzi pale bafuni. Na hata kama hiyo hali ilikuwa inakuja, lakini kila mtu alikuwa anaikataa, kila mtu alikuwa na njaa tu. Tulitoka pale, nikarudi chumbani kwangu na yeye akaelekea chumbani kwake kule ambapo anakaa na mume wake. Baada ya dakika chache alienda kule kwenye friji, nikakuta akiwa anagonga chumbani kwangu. Alipofika chumbani kwangu pale mimi nikamfungulia. Bana alikuwa amekata matunda fulani hivi, akaniambia haya, ameajaza pale kwenye sahani. Akaniambia, Jose mpenzi wangu, hebu kula kwanza upunguze njaa, sababu nataka nipike dakika hizi hapa. Kula kwanza hapo upunguze njaa. Nikamwambia basi poa. Niliona pale amekata matunda mbalimbali, apple, parachichi, ndizi, vingi amekatakata pale amejaza kwenye. Nikaona kama huyu sio ananipima huyu, ananionaje huyu? Ameweka matunda kibao kwenye sahani pale. Ameyakata yote, ameandaliwa vizuri. Ameweka na toothpicks pale. Nikasema poa. Njoo unawe hapa. Nikasogea kidogo pale sehemu ya kunawia mikono, mimi nikanawa afu nikarudi kukaa pale. Akaniambia anapika eh. Nikamwangalia jinsi ambavyo anatoka pale na kile kigauni chake ambacho kimeishia kwa mapajani. Alipogeuka, kigauni chenyewe ni cha chiffon hivi, mtelezo yani kinacheza cheza fulani hivi. Mbona nilishindwa kwanza kula tunda. Nikamtazama hivi jinsi ambavyo anaondoka pale chumbani kwangu pale. Nikatikisa kichwa tu nikasema hapa kutafutiana kifo hapa. Yaani huyu mwanamke sijui ana shida gani. Yaani ni jinsi ambavyo nimempigisha show lakini bado ananijia na vimitego mitego vyake kama hivi. Hivi kweli hapa mimi nitaweza hapa kweli kuishi hapa? Mbona kama ndio hivi nitakufa? Alitoka pale, alipofika pale mlangoni kwangu akiwa anatoka, badala ya kutoka moja kwa moja akazungusha tako lake fulani hivi, kile kigauni chake kikapanda zaidi.
Yaani ikawa naona kabisa maeneo ya matako hivi. Afu akainama kidogo hivi kama eti anasafisha kucha yake kidogo hivi, akainama kidogo hivi. Nikaziona nyeti zake zikiwa vile vile. Maana ndani ya kile kigauni alikuwa hajavaa chupi. Akatoka pale, afu ule mlango kabla ya kufunga akageuka akaniambia, ngoja nikupikie mwaya mpenzi wangu. Nikamwambia haya poa. Badala ya kutoka pale akarudi tena pale ndani haraka. Ndipo kwa nataka nianze kula matunda. Akashuka pale akanibusu kwenye kifua changu. Akapandisha tena akanipiga busu la mdomoni, akanishika kifuani kidogo afu ndo akatoka. Akamwambia basi poa bana. Akaenda zake kule, akawasha jiko lake la umeme chap chapu. Akaandaa vyakula pale haraka haraka, hata kuchukua raundi mingi. Nilipomaliza matunda pale, nikajilaza tu kitandani pale nikiwa nimegeukia zangu juu. Nimelalia mgongo. Naangalia huku nikiwa na tafakari. Kule yeye kumbe yuko karibu kabisa anamaliza vitu vyote pale kupika. Maana mboga, kuna mboga ambazo pia muda ule wakati ananiletea matunda, kuna mboga alikuwa tayari ashaanza kuiandaa, nyama kule nini. Basi akawa amemaliza chapchapu pale. Mimi huku chumbani kwangu huku naendelea nafikiri, nafuta picha. Hivi imekuwaje mimi mpaka sasa hivi naishi huku? Naishi mazingira ambayo kweli yana raha sana, raha zote. Lakini vipi hivi mwanangu kule, mwanangu Juma? Mwanangu Juma bado anakula msoto. Lakini potelea mbali, riziki bana, Mungu ndo anapanga na riziki zinatofautiana vipindi. Wanasemaga muda wa Mungu ndo muda sahihi, yani wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Lakini wenzangu kule, pamoja na kwamba mshikaji wangu anateseka bado na harakati, lakini maisha yake hayako hatarini kama mimi. Huyu bosi huyu, mimi hapo naangalia, niko nimetazama tu juu hivi, lakini mawazo yangu yako mbali sana. Naendelea kuwaza hivi, huyu bosi huyu akija kujua, sababu hii tunaifanya siri, lakini kwanza kuna mwanamke ambaye anaongezeka hapa nyumbani. Maana yake hapa nyumbani, na kama nitaletea huyo mfanyakazi mwingine tukae naye hapa ndani, kutakuwa na vurumai, kutakuwa kuna mimi, kuna mke wa bosi, kuna mfanyakazi wa kike, mfanyakazi mwingine wa kiume, mimi mlinzi wa getini. Jumlisha na wageni wa kuingia na kutoka hapa. Issue yetu hii itakuja kustukika hii. Tutakuja kugundulika. Haitakuwa siri tena. Na siku ikigundulika ndo basi tena. Hapa sasa tutafanyaje? Anyway, lakini Mungu saidia sana nisikamatwe. Lakini Jose. Yo, naam. Nilipokuwa naendelea kufikiri pale, mke wa bosi wangu yule aligonga na hatimaye mlango ule nikafungua, akaingia ndani. Twende tukale chakula kimeiva. Haya poa, nakuja. Nilinyanyuka pale tukaongozana mpaka pale sebuleni. Nilipofika pale nikakuta misosi mikali sana iko pale mezani. Kaniambia haya, chakula hapa. Mimi ngoja nipelekee mlinzi kwanza chakula kule sasa hivi. Sababu sasa hivi yani mlinzi mimi ndo nimekuwa kama mfanyakazi wake. Sababu sasa hapa ndani hamna mtu mwingine. Ngoja nimpelekee chakula kule getini. Haya poa. Endelea tu kula bana, mimi nakuja. Akaondoka pale haraka, akatoka pale. Kampelekea chakula pale. Mimi nikaona hapa mimi siwezi kuanza kula. Mimi ngoja nimsubiri aje.
Aliporudi pale, jamani Jose hujaanza kula kweli jamani. Kula bwana. Nikamwambia hapana, nilikuwa nakusubiri uje tule wote.
Kweli?
Ya, ndio hivyo bana, nimekusubiri uje ili uje tule wote. Si unajua tena.
Haya bana, ngoja nikulishe.
Basi akachukua pale, akachomeka kwenye nyama moja hivi afu akanipea mdomoni. Nikaanza kula pale. Sasa akaenda kando akaanza naye kula. Tukala pale chakula pale bwana, sasa nilipiga msosi mwingi sana siku ile. Alikuwa amepika wali wa kueleweka, umenyoka, hakuna punje hata moja. Yaani ni wali wa ukweli yani. Piga pale nyama kibao pale, Ameweka yani kuna mboga mboga kibao pale mezani. Tukala zote pale, mimi nikala nikafurahi pale nikashiba. Nikabaki sasa nimejiegemeza pale kwenye sofa sasa, naye yuko pale. Mitego yake haishi. Namuona tu anavyokaa. Mara ashushe mkanda mzima ule wa kile mkono ule aliovaa pale wa kigauni aushushe, titi libaki nje lote nini. Mimi namtazama tu pale. Lakini muda huo sasa nimejichokea, nasikia na kausingizi sasa kanakuja. Kaambia bana, hebu ngoja mimi nikapumzike kwanza chumbani kule, nikapumzike kidogo.
Lakini je, si unajua kwamba saa 10 tunapaswa tumfuate yule dada wa kazi?
Basi utaniamsha, mimi ngoja nikapumzike kidogo bana.
Ushaangalia lakini mifugo wamekunywa maji?
Samahani sana, afu hebu ngoja niangalie sababu toka niwawekea asubuhi ile sijapata kuangalia tena. Na hii mida hii kuelekea saa 8 wanaweza wakawa na njaa. Ngoja niangalie. Nilitoka pale nje nikaenda mpaka kule kwenye mabanda ya ng'ombe. Nikaangalia angalia pale, nikaona niwabadilishie vyakula vile ambavyo tayari walikuwa washakula wamebaki baki pale, nikaondoa. Nikatoa nani maji maji yale ambayo yalikuwa yamebakia bakia pale, nikasafisha tena pale ndani. Nikawekea chakula kingine. Kata nyasi pale haraka haraka nikawekea pale. Ilikuwa ni kazi sio ya muda mrefu sana kwa sababu nyasi zote nini vitu viko pale pale. Kakatia katia vizuri pale migomba mengine nikaingiza pale, nikafungulia maji nikawagea. Basi pale nikawa nimemaliza kazi yangu pale. Nikarudi zangu ndani. Nikaenda bafuni chapu pale, nikajimwagia tu maji chapu pale baada ya kutoka kule kazini kule kuwapa mifugo chakula. Nikajimwagia maji chapu pale kama dakika 2 hivi, afu mimi nikarudi chumbani kwangu. Nikawa nimejilaza pale. Hapo ni karibu inaenda saa 9 hapo. Nikasema ngoja nipumzike mpaka hiyo saa 10 akinistua. Basi nitakuwa nimepunguza usingizi kwa sababu nimejichokea, ni ule uchovu tu baada ya kazi nzito sana kitandani na mke wa bosi wangu. Nilipumzika pale bwana. Kweli ile mida ile ya saa 10 hivi akaja kuniamsha. Ilikuwa ni saa 10 kama na dakika 7 hivi ndio alikuja kunistua pale. Kumbe naye alipitiwa na kausingizi kidogo. Kama dakika ngapi hivi?
Jose kidogo yani tuchelewe. Dada watu angekuja pale afu angehangaika. Twende bwana.
Nikamwambia basi hamna noma. Mimi nikanyanyuka pale haraka haraka. Nikakimbia zangu pale na mimi ustaarabu pale umeniingia kweli yani. Nikachukua zangu mswaki chapu nikaenda bafuni tena. Nikapiga mswaki kama dakika 1 hivi nini. Fresh. Vaa basi nguo, vaa nguo zako zile zingine. Basi mimi nikavaa jinsi yangu tu, nikatupia jinsi yangu, nikachukua na t-shirt yangu moja hivi kali ambayo alikuwa ameninunulia, nikavaa sandals, tukatoka bana, tukafika pale kwenye gari, akawasha gari yake ile huyo, tukatoka. Fika pale getini, kafunguliwa mlango pale, akamuita mlinzi.
We kaka. Naamu. Hebu njoo.
Akaja pale yule mlinzi.
Sasa sikia. Natoka hapa sasa hivi, nimetoka na nani? Niko na huyu kaka wa kazi. Kuna vitu vyake naenda kumwangalizia pale, lakini pia tunaenda kumchukua nani? Naenda kumchukua dada wa kazi, tunakuja naye hapa. Huyu kaka amesema kuna namna anajisikia kama homa, anataka akapime pale, Tumwangalizie na dawa zake pale afu tunarudi. Kwa hiyo mume wangu akija kama atauliza umwambie hivyo. Naenda pale anapima haraka, tunarudi hivi. Lakini pia tunapitia huyo dada wa kazi. Naomba uelewe maelezo nayokupa vizuri. Sawa bosi, haina shida. Nisikilize. Nimekwambia hivyo ili uelewe, na mume wangu akija umwambie kama nilivyokuambia. Sio unatunga vitu vyako vya kutunga. Mwambie huyu hapa anaenda kupima na anaenda kumpitia huyo dada wa kazi. Sababu tayari anajua hiyo habari. Haya bosi, haina shida. Basi tulitoka pale na yule akarudishia geti, akabaki pale getini, sisi tukaondoka. Tulienda mpaka stendi. Na mimi sikuwa na ugonjwa wowote ule kwamba tunaenda kupima. Tulichukua tu pale, tulifika tu kwenye maabara afu tukamwambia yule dada wa maabara ambaye alikuwa pale, basi tunaomba utuandikie kama umepima. Kama umenipima mimi hapa. Tuandikie pale, tukampa hela yake pale, akaandika pale. Sisi tukaondoka. Tukafika kule stendi bwana, tukamkuta yule dada bwana. Ametulia kwenye ofisi za basi ile ambalo alikuwa amekuja nalo. Ametoka zake kijijini dada wa watu. Kavaa tu kishamba kishamba hivi yani. Yaani ila unajua mtu mzuri, mwanamke mzuri hata avaeje, ukimtazama utajua tu ni mwanamke mzuri. Kamcheki pale, akasema hapa kwa kweli hapa. Hapa bosi ya majaribu haya. Kamtazama yule dada bado ana aibu, kamchukulia kimfuko chake pale, kibegi chake kimechoka choka. Kakichukua tukakiweka kwenye gari. Yule dada akapanda kwenye gari. Sasa bosi kabla hajawasha gari akaangalia hivi kama amekumbuka kitu fulani hivi. Akashuka akasema nisubirini hapa kwanza. Alishuka akaongoza moja kwa moja mpaka kwenye maduka ambayo yalikuwa pale stendi. Akaenda akaangalia begi, akachukua begi moja, akachukua na kimkoba kingine kidogodogo cha saizi ya kati. Akavichukua akaja navyo pale. Akamwambia yule sister, hebu chukua ile begi, badilisha hizo nguo zako ziweke hapa, na kimkoba hicho hapo utatumia. Angalia kama kuna kitu cha kuweka hapo, vivyo hivyo vya kwako. Afu ile begi uniambie, ukimaliza hapo nitakupa maelekezo. Yule dada ya bwana alikuwa anaitwa Maria. Basi tukazoea hivyo pale pale tukaanza kumuita Maria, Maria, Maria. Ni Mariamu of course, ila sasa tumezoea kuita kwa kifupi Maria. Haya. Akabadilisha vitu vyake, vinguo vyake vyenyewe pale, vichakavu chakavu pale, sio vinguo vizuri hata kidogo. Akaeka pale, akamaliza, akachukua na vinguo vyake viwili vitatu akaweka kwenye kile kipochi kingine kidogo dogo. Hapo alikuwa yuko na simu yake, kumbe alipewa simu huko bana, kisimu chake cha batani ambacho kilikuwa hata zile batani zimetoka yani. Batani zenyewe zile unachukua unazibandika pale na rubber band ndo zinafanya kazi. Nje ya hapo zinatoka, labda uminye hivyo hivyo. Kimechoka kweli kisimu chake cha batani, kiswaswadu hicho. Yuko nacho akikiweka kwenye kile kipochi. Ile begi akaileta pale, akamwambia basi hii begi yako ngoja tukaiweke pale. Kulikuwa na dustbin moja liko nje ya duka. Nje ya duka pale dustbin kubwa hivi la rangi ya blue. Akashuka pale, akaweka pale ile begi. Akamwambia apanda kwenye gari. Akarudi kwenye gari pale. Sasa tukawa tunaanza safari ya kurudi nyumbani. Mimi nimekaa mbele pamoja na bosi wangu wa kike yule. Afu yule dada wa kazi amekaa nyuma. Amewekewa vitu vyake pale. Tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Yule dada yangu yule bosi wangu wa kike akawa ananiambia, huyo hapa huyo itabidi kesho nimpeleke shopping akaangalia nguo za kuvaa, maana kwa hizo nguo nilizoziona. Akawa ananiambia kwa chini chini pale ili yule sister kule asisikie. Hizo nguo wewe acha tu. Sabidi twende. Sababu sasa zile atavalia wapi pale nyumbani? Bora hata angeziacha, lakini basi ndo nguo zake, huwezi kumlaumu mtu. Ngoja tu kesho nimpeleke shopping akapate nguo zake nzuri za kuvaa zinazoendana na huko mjini.
Nikamwambia ndio hivyo bana dada, itakuwa poa. Dada. Eti dada. Dada alafu unani basi alivyosema vile basi tukawa tunacheka pale, nikamwambia basi bwana aishi. Tuna wageni. Tukanyamaza pale, gari ikawa inaendelea kutembea pale, tunarudi nyumbani. Sasa wakati tunaendelea kurudi, mimi pale sasa nilipokaa najiiba kumtazama ule dada wa kazi jinsi alivyo mzuri. Nageuza jicho kwa siri hivi, nageuka kumwangalia jinsi alivyokaa pale. Yule dada akiniangalia anatabasamu anageukia huko. Dada kazi nikimwangalia anatabasamu anageukia huko. Wakati huo mimi najiiba ili bosi asije akastuka. Wakati anang'ang'ana anipigishe story nini, mimi najiiba kumwangalia yule sister wa kazi. Basi bwana, tukaondoka tukaenda mpaka nyumbani pale tukafika. Ile kufika tu pale, tumefika pale getini, akamuuliza, mume wangu amesharudi? Ah, amekuja hapa ndio, lakini imekuja imetoka. Amekuulizia kwamba mimi niko wapi? Ameniuliza. Ukamwambiaje? Nimemwambia ile ile ulioniambia nimwambie. Umemwambiaje? Niambie. Nimemwambia kwamba wewe imeenda kupima hii kijana ya kazi, umeenda naye kuipima. Alafu akasemaje? Hajasema chochote. Imesema tu kwamba itarudi baadaye, imeondoka. Hayo. Yaani wewe, haya, kama umemwambia hivyo sawa. Ndio bosi. Ndio bosi. Hata haina shida. Basi akatoka pale. Alipofungua geti sisi tukaingia, akarudisha geti lake, akarudi kwenye kijumba chake cha ulinzi. Sisi tukaingia ndani. Shuka pale. Ile dada naye akashuka, tukaingia zetu ndani, mimi nikaenda chumbani kwangu, akaelekezwa mahali ambapo anakaa chumba chake naye. Basi bana tukaanza sasa maisha ya pale ndani sasa tukiwa tuna dada ya kazi. Kwa hiyo kazi zikawa zimepungua fulani hivi. Na yule bosi wangu yule ambaye ni mke wa bosi, yeye sasa akawa naye kazi imepungua pale ndani. Baada ilifika jioni siku ile na mume wake akarudi. Yaani bosi mwenyewe akarudi pale nyumbani. Bosi yule bana alionyeshwa, alitambulishwa pale yule dada wa kazi na mimi. Tukawa sasa kama tunatambulishwa rasmi sasa familia kwa ujumla. Basi kuanzia pale siku ile tukawa sasa tunaishi wote pale kwa ujumla. Bana siku zilienda na tabia yangu ile na ya kuendelea kutoka na mke wa bosi wangu wala hata haikukoma. Tulikaa pale wakati huo mimi nikiwa bado namtamani sana yule dada wa kazi, kwa sababu kwanza walishaendaga sasa hapo siku nyingine na bosi wangu yule wa kike, wakaenda akatafutiwa nguo kali sana akawa anavaa sasa pale, anapendeza sana pale nyumbani. Na yule dada ni mchapakazi kweli kweli. Kumbe yule dada bana ni muha Kigoma huko. Anajua kazi vibaya mno. Anafanya kazi, yani anafanya kazi na kazi, hajawahi kugombezwa kwamba hajafanya kitu yani. Yaani anafanya kazi za kwake, anafanya mpaka za ziada mle ndani. Lakini sasa anapendeza vibaya mno. Yaani ukimtazama hivi, afu alivyojaliwa ushundu. Alafu sasa unajua pale ni nyumbani, ni geti kali. Hamna mtu ambaye anatoka naye. Hakuna kabisa mtu ambaye anatoka naye pale. Kwa hiyo nyege zote pale zinamtesa. Kila nikimwangalia hata kama tukikutanisha tu macho hivi, anatabasamu vibaya mno. Basi bwana, ilifika siku moja bwana, ikawa imetokea safari. Walipaswa wasafiri bosi wangu pamoja na mke wake, kwamba wao inabidi wasafiri kwa sababu kulikuwa na sherehe huko walipozaliwa, kulikuwa na sherehe zao za kifamilia huko. Kwa hiyo ilibidi aende yeye bosi na mke wake. Pale nyumbani sasa inakuwa anabaki mimi pamoja na yule dada wa kazi. Sasa Sijui kwa kweli kwamba bosi wa kike yule, yani mke wa bosi wangu, sijui alistuka kitu gani. Kwa sababu ile siku ambayo sasa walikuwa wanajiandaa, ile siku ambayo walikuwa wanajiandaa ili waweze kuondoka sasa kesho yake, yule pale bana alikuwa ameshaandaa kila kitu. Akatoka pale chumbani kwake usiku huo. Dada wa kazi yuko chumbani kwake. Mke wa bosi wangu akatoka chumbani kwa bosi, kwa chumbani kwake kule. Akamwacha bosi wake akiwa amelala, alafu akaja chumbani kwangu. Alivyoingia tu pale akamwambia, wewe nani, tangu lini sasa umeanza tabia za kuja huku chumbani kwangu wakati mume wako yupo? Ah, achana naye bwana, amelala huyo. Yaani amelala mpaka sio poa. Achana na yeye bwana. Ah, hebu nisikilize bwana. Hivi unajua kwamba mimi haya ni majaribu unayonitia mimi? Hivi wewe unafikiri akija kustuka kwamba mimi wewe unakuwa chumbani kwangu usiku unafikiri itakuwaje? Hebu nisikilize bwana. Niache bwana. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi kuna kitu nimekuja kukwambia. Hebu niambie. Yaani ni hivi. Kama unavyojua tulishakwambia kwamba kesho asubuhi sisi tunaondoka tunaenda huko nyumbani tulipozaliwa huko mikoani. Naondoka na huyu kizee hiki. Najua hichi kizee kama unavyojua hakiwezi kabisa kufanya jambo la kueleweka. Yaani hakinipi penzi ambalo mimi nalitaka. Wewe ndo mtu pekee ambaye unanipa penzi linaloeleweka. Sasa mimi nataka nifanye hivi, nifanye dharura. Yeye aondoke, alafu mimi nibaki huku siku moja na wewe unifurahishe mpaka nichoke mwenyewe. Alafu mimi ndo niondoke. Alafu kitu kingine ninachotaka kukwambia. Nani, hebu sikiliza. Mume wako atastuka bana. Ataelewa, yaani unavyosema kwamba eti wewe uniache, ya eti wewe uache kwenda na yeye, alafu baki kwanza hapa. Mume wako atachezwa na machale bana. Atastuka kwamba ni kuna michezo mibaya hapa. Hebu sikia, nisikilize, mimi nitajua nafanyaje. Lakini pia wewe nikwambie kitu Jose. Hebu niambie. Wewe, mimi hapa nakuacha. Lakini najua utakuja kuzidiwa, sababu sisi kule tunaweza tukakaa wiki nzima. Unaweza ukaanza kulala na huyo dada wa kazi huyu, mimi najua. Hivi kwa nini uniamini? Yaani mimi kweli nilale na huyu dada wa watu? Mimi siwezi kufanya hivi vitu. Siwezi, mimi siwezi. Mimi najua ukizidiwa, mimi wanaume nawajua. Ukizidiwa hapa ndani afu mnakuwa mko wawili, atakuwa ndo kwanza utamfanya kama mke wako. Kiasi kwamba mpaka mimi nikirudi utaniona mimi sio kitu. Utang'ang'ana kuendelea na yeye siku zote. Hayo mambo mimi siyataki, najua ndicho utakachokifanya. Mimi hapa nataka nikatengeneze dharura, kwa sababu sherehe yenyewe kule sio kesho wala kesho kutwa. Sisi tunafika siku tatu kabla, kwa sababu sisi kule pia tunategemewa tufanye maandalizi kibao kule. Kwa hiyo mimi nataka nifanye dharura, niache siku moja huko. Nikamwambia hapana, hapana. Yaani wewe sikia, hiyo mbinu uliyotumia kwa kweli hapana, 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 hapana kabisa. Hata kama unataka wewe ubaki na mimi hapa nyumbani, hapana, hiyo mbinu uliyotumia haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hiyo hapo, hiyo tutastukiwa. Tutastukiwa mapema. Staki. Hebu nisikilize. Mimi nimetunga uongo. Nataka nimwambie kwamba, yani nataka nimwambie kwamba mimi najisikia vibaya. Nataka niende nikapime, ila yeye nitamshawishi aweze kutangulia. Nikapime kesho.
Alafu niangalie mwenendo wangu, afu kesho kutwa au hata kesho jioni mimi nimfuate. Ila akiondoka mimi nitashinda na wewe hapa. Nikamwambia hebu sikia, lakini sikia Datunu, hebu nisikilize. Unajua tunacheza michezo ya hatari sana. Na hii njia unayotumia yule sio mtoto mdogo. Inawezekana kwanza ukakuta kwamba tayari ashaanza kutustukia mambo mawili matatu hapa. Unakuta tayari sasa yuko kipindi ambacho anatufanyia uchunguzi. Unapojumlisha na hili utasababisha zidi kutuchunguza, anaweza akadanganya hata kama anaondoka afu asiondoke kama alikuwa na mashaka. Yaani huyu awe anajua chochote, hamna chochote anachokijua, mimi nakwambia. Hebu nisikilize wewe. Huyu ni mwanaume huyu, akili yake haiwezi kufanana na mtoto wa kike. Yaani huyu hapa, huyu anaweza akawa anajua na asiseme chochote, akawa anavizia tu taratibu hivi bila hata kukwambia, ili mradi ajue hawezi kutukamata. Ah, wapi bana, kizee changu hichi mimi nakijua, nakijua mwenyewe. Basi kama ndo hivyo, wewe sikiliza. Unipe moja sasa hivi hapa. Unipe moja hapa. Afu mimi niende kesho ndo nitaondoka na yeye. Lakini tusipofanya leo, mimi kesho na namna yoyote ile mimi siondoki. Sikia lakini Datunu, hivyo kweli yani tufanye humu ndani humu wakati mume wako yuko pale. Hivi akiamka usingizini, hebu nisikilize. Nisikilize kwanza. Aisee, huwezi amini. Mke wa bosi wangu wakati tunaongea, nilivyoongea tu vile akanisukuma pale kitandani. Nikaangukia kwenye godoro pale, alafu akaja juu yangu. Akaniambia, ehe, unasemaje sasa? Akaanza kunivamia mdomoni na kuanza kunipiga mate vibaya mno. Anapiga mate, ananipiga mate, mkono wake ukashuka huku chini, akaanza kuchezea uume wangu kwa mkono wake. Ah! Pale bwana mimi sikuwa na jinsi tena. Kumbe alikuja vile vile kama vile anaenda kwa mume wake. Akaanza kuingiza sasa pale kwa lazima kuingiza uume wake. Yaani kama mimi niseme siku ile alinibaka kwa sababu nilikuwa siko tayari kabisa. Akaanza sasa kuingiza uume wangu kwenye nani, kwenye dodo yake kwa lazima. Akauingiza, na pale sasa ikabidi nianze kumpa ushirikiano. Tulicheza show ya bao moja ambalo lilichukua kama dakika 20 hivi. Pale sasa alipomaliza pale akawa amefika kileleni, amepiga ukunga fulani hivi. Mpaka mimi nikajua sasa mume wake kule pengine amesikia. Niliogopa pale. Nikasema hapa aisee, leo ndo siku ya kufa. Akapiga piga pale, tukamaliza akatoka. Akapitia bafuni ndipo akaingia kwake. Alivyoingia pale ile kwenye kusukuma mlango, kumbe mume wake sasa akawa amestuka, akasema, wewe unatoka wapi? Alitoka nje kuangalia kama pako salama. Salama nini? Huko nje sikuna mlinzi? Sio nje ya huko, nimesikia kama vitu vinadondoka huko ndio maana nimetoka. Yaani nje ya chumba, sio huko nje. Huko nje mimi natoka kufanya nini? Yaani wewe, afu mbona umeshika maji maji? Si nimeoga hapo ndani sasa hivi hapo. Nimeoga hapo bafuni. Sasa ndio uoge bafu la nje. Kwa nini usioge bafu ile hapa ndani? Nimeogea humo humo ndani bana, nawe acha mambo yako bwana. Yaani wewe, haya njoo hapa. Mke wake pale aliongea lakini hakufikiri kwa kweli. Sijui kama mume wake angesema aingie kuangalia maji kule chumbani, kule bafuni, kama kweli kuna maji yamemwagika, sio angesemaje. Lakini ndio hivyo, mume wake naye hakutaka hayo. Akarudi akatulia, akawa amelala pale, mume wake naye akashika pale akapiga piga. Akapiga naye cha kwake kimoja chali, akalala. Baadaye sasa usiku wa manane ndipo alipoamka akamwambia mume wake, mume wangu, mimi najisikia vibaya kwa kweli. Inabidi asubuhi nikapime kwanza. Unajisikia vibaya je? Yaani mimi najisikia kichwa changu hakiko vizuri, alafu kama tumbo lina yaani kama la kuharisha hivi. Sijisikii vizuri yani.
Sasa tena mbona kama safari yetu inaingiwa na nani? Kwa hiyo inabidi tena tuahirishe tena leo. Tuahirishe ili twende kesho yake. Kesho tena.
Basi. Hapana, kwa kweli hatuwezi kuahirisha kwa sababu kule nyumbani unajua kwamba wazee wanatusubiri sisi. Na bila sisi unajua mambo mengi kule hayatoenda. Kwa hiyo hatuwezi kuahirisha kwa kweli. Jamani. Lakini ile tumbo litapona tu.
Kwa hiyo ukiangalia tunaweza tukaondoka asubuhi wote.
Sijajua kwa kweli. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa yangu hapa. Ya, sasa hivi saa 9:25.
Basi ngoja kwanza niende chooni kwanza mume wangu.
Alishuka pale akaenda chooni kule. Alisingizia bana alivyo, baada ya kurudi akasingizia kwamba kule ameharisha.
Akamwambia mume wake, jamani, yaani mimi unajua nimeharisha. Sasa lakini ngoja nikwambie, ngoja tulale. Ikifika hiyo saa 11 hapo ndipo hali yangu itakayoamua kwamba tunaenda wote au inakuwaje.
Pole sana mke wangu.
Bana asante.
Walilala pale mpaka kweli ikafika ile saa 11 kama na nusu hivi. Mume wake ndiye wa kwanza kuamka, akamgusagusa pale akamwamsha. Eti mama watoto, mpenzi, mpenzi. Mambo. Mambo vipi?
Poa bana, vipi?
Poa vipi, unajisikiaje sasa hivi?
Jamani kwa kweli hapana, ile tumbo bado linaniuma.
Kwa hiyo tusubiri mpaka saa 4 hivi?
Hapana, sasa mimi ngoja nikwambie. Afu kule kwenyewe ni mbali. Fanya hivi. Wewe tangulia. Tangulia na gari hiyo moja, mimi nitakuja. Mimi ngoja kwanza niende hospitalini nikapime, alafu niangalie, kwa sababu ni tumbo la kuharisha, mimi najua tulitakata. Niangalie jinsi ambavyo itakuwa, nitumie dawa, afu daktari atakavyoniambia mimi nitaondoka hata jioni, lakini wewe tangulia nyumbani, tusije tukakwamisha mambo mengine. Tangulia kwa wazee. Mimi ngoja nitaenda kupima, nitachukua na dawa, alafu kama nitaweza nitaanza safari leo jioni. Nitalala hata njiani, lakini nitakuwa nimepunguza safari. Na kama ikishindikana basi kesho asubuhi naweza nikakaa leo nikasikilizia tena usiku wa leo, afu kesho asubuhi nikaanza safari. Mimi naamini tu litakuwa safi. Hii hapa labda ni mambo madogo tu yametokea huko tumboni. Kwa hiyo lazima kesho mimi nije huko.
Kwa nini tusitulie tukaondoka tu wote bana kesho? Mimi nikusubiri twende wote. Mimi natangulia kule, naenda mwenyewe bana kama sijaoa bana.
Hapana mume wangu. Nyumbani kule wanatusubiri, kuna mambo yanahitaji, mambo mengi yanatuhitaji kule. Kwa hiyo ni bora utangulie wewe, tusije tukakwamisha. Yenyewe tukienda hapo itakuwa imebaki siku 3. Na tulipaswa tuende hata wiki moja kabla. Si unajua mambo ya nyumbani kule, mambo mengi. Sherehe yenyewe sherehe kubwa hiyo.
Basi tuwatumie hela tu alafu tuondoke wote kesho.
Hapana. Hapana kwa kweli. Mama hawezi akatuelewa. Mama ataona kama sisi hatuko serious. Kwa mimi naomba tu uende. Afu na mimi nitakufuata jioni. Yaani kabla hujafika nitakuwa nimefika jioni na mimi naanza safari. Wewe kama utafika usiku saa 3, saa 4, basi na mimi nitakuwa niko njiani.
Sababu mimi nitaanza safari jioni.
Basi poa. Ngoja mimi nikaoge nianze safari.
Sawa. Na nani si atashaandaa. Nafikiri atakuwa ameandaa, wewe nenda kaoge chapu afu ukirudi hapa chai itakuwa imeandaliwa. Nafikiri dada wa kazi ameshaandaa, yule hana shida.
Basi bosi yule alishuka akaenda kuoga. Alivyorudi pale kweli alivaa pale vizuri. Akawa amevaa nguo zake za ndani, pensi yake safi nini. Ikabidi aletewe chai pale. Akawekewa chai sebuleni, naye akatoka akanywa pale maziwa na skonzi ambazo alikuwa tayari amezitengeneza dada wa kazi. Akanywa chai pale, akamaliza, akaingia akamalizia kuvaa, hatimaye akapanda gari akaondoka. Pale nyumbani sasa mke wa bosi wangu alikuwa amefanikiwa kuzuia safari ile ile asiende siku ile. Lakini kumbe alikuwa haumwi wala nini. Alitulia tu akasema atachukua maflajini yale na atamwambia ili mradi mume wake ameshaondoka hamna shida. Ilifika asubuhi kama mida ya saa 2 hivi. Mimi hapo nishaamka, nishafanya shughuli zangu zote. Pale namalizia malizia tu kule kurekebisha rekebisha nyasi kule. Ndipo wakati nikiwa narekebisha nyasi, mke wa bosi wangu akaja kule. Akawa anakuja anafurahi sana kule nyuma ya nyumba kule. Akawa anacheka ananiambia, "Ehe, Jose, nilikwambiaje? Nimefanikiwa, kizee kimeondoka. Sasa hapa hebu achana na hiyo kazi kwanza sasa hivi." Kaambia subiri bana, namalizia, tunakata nyasi hizi mpaka pale. Achana nazo bana, twende huko. Kaambia acha, ngoja nimalizie bana. Kwa sababu ilikuwa kimebaki kisehemu kidogo, akaniambia basi poa, malizia, mimi naenda ndani. Ukimaliza uje, mimi nakusubiri. Nikasema hapa ikitokea kama mume wake anajua kinachoendelea alafu anatutegea mtego, sijui. Nikamalizia pale na yeye akawa ameingia ndani. Kumbe ndani kule naye ameingia kuoga zake, akavaa vinguo vyake vile vile vya mitego. Amechukua tu kanga yake ile, ilikuwa ni mtandio fulani hivi una picha ya pundamilia. Akawa ameufunga mwepesi. Ameufunga afu ametangulia chumbani kwangu amekaa. Yule dada wa kazi na yeye akatolewa pale. Akatumwa sokoni. Nilipomaliza kazi na mimi nilikuja pale nikaingia chumbani kwangu. Nilikuwa nakusubiri wewe, mbona umechelewa hivyo? Kaambia hamna. Nenda basi kaoge. Chukua taulo hii hapa. Akakota taulo pale akanigea. Mimi nikaenda kuoga chapu nikarudi pale. Nikajua hapa kazi ipo. Kaambia sasa kabla hatujaanza mimi nataka ule kabisa sababu show ya leo sio ya mchezo. Yaani leo hapa sio mchezo, yani nataka unimalize nyege zangu zote. Unimalize zote kabisa. Yaani nataka uzimalize zote. Ili sababu nikiwa huko mimi najua ni kupakana shombo shombo tu, ni kuchafuana chafuana tu huko nitakapoenda. Sababu huko nitakuwa niko na kile kizee. Kaambia hamna shida. Basi na sisi pale tukawa tumechukua ile maziwa na skonzi za kutosha pale tukala. Kala kweli, yani kala mpaka nikasikia hapa tumbo limejaa fresh. Kaondoa vyombo pale tukavipeleka, akavipeleka kule sebleni kule. Sebleni kwa pembeni pale mbele kidogo kuna sehemu ambapo ndo ilikuwa inawekea vyombo pale. Kwa sababu ndipo sehemu ambapo jiko lilikuwa karibu sio mbali, akapeleka kule ili viweze kuoshwa kule na dada wa kazi akirudi. Hatimaye bana akarudi chumbani kwangu pale. Aliporudi pale ile tondo anaingia kwenye mlango pale. Anarudishia mlango ili aufunge, akawa ametoa ule mtandio ameutupa pembeni. Akabaki kama alivyo. Na mimi pale muda ule nilikuwa niko na kiboksa changu tu. Alikuja pale yani kama alikitoa kwa lazima hivi.
Akakishika hivi, akakivua kwa nguvu, akakitupa kule. Tukawa tumebaki sasa, tumebaki kama tulivyo. Kilichoendelea hapo ndani unakijua msikilizaji? Acha kabisa. Siku hiyo ndipo mke wa bosi alivyoniambia, Jose, Jose, kaambia niambie. Leo nataka unifanyie michezo mibaya ambayo sijawahi kufanyiwa. Michezo gani hiyo? Nasikia tu ni tamu lakini sijawahi kujaribu. Kaambia michezo gani hiyo? Datunu. Michezo gani hiyo? Mimi kila siku tunafanya kila aina ya style hapo, unataka kufanya michezo gani? Nataka tujaribu. Afu nasikia kama ukijaribu huko utakuwa ndo huniachi kabisa, kwa sababu mimi nataka nikikuacha na huyu dada hapa usije ukawa na tamaa na yeye. Kaambia sasa ndo unataka michezo gani, si uniambie? Nitakwambia wakati tunafanya. Kaambia basi poa. Hebu njoo hapa kwanza. Akanivuta pale mahali tulipokuwa kwenye kitanda, akanisogeza karibu zaidi. Hebu kaa hapo. Sogea hivi. Nikasogea. Haya, lala vizuri. Nikalala. Nikaa nimegeukia juu. Uume wangu ukawa umedinda kuelekea juu. Akachukua mafuta ambayo yalikuwa pale laini. Akanipaka mafuta pale, akanipaka mafuta kwenye uume wangu. Sasa akataka kuukalia. Bwana. Siku hii bwana nilishangaa hataki kukalia kuingiza kwenye uke bwana. Mke wa bosi anataka aingize maeneo ya nyuma. Alivyoanza tu kuweka, alinyanyuka haraka akasema, ha, kumbe ndo inauma hivi. Ah, basi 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 sitaki. Nikamwambia sasa ulikuwa unajuaje? Ulikuwa unajua kwamba itakuwa tamu? Alafu mimi michezo bana mimi sijazoea. Sijazoea Datunu kabisa, sitaki hiyo michezo. Oh, hata mimi sitaki tu kwa kweli. Sitaki kama ndo hivyo. Tuendelee, kumbe inauma hivi. Nikamwambia ndo hivyo, afu hiyo ni hatari. Basi bana pale nilipomwambia vile akaachana. Alikuwa anataka anipe bana nyama ya mkundu wese. Nikasema kweli mwanamke amepagawa. Eti hayo yote anataka eti ni ili kwamba mimi nisije nikatoka na yule dada wa kazi kwa sababu ananiacha naye. Kaambia poa. Tukaanza kupiga sasa show yetu ya kawaida pale. Jamani. Aisee, tulikuwa tuishi na style mpya kila siku aisee. Kuna style moja hiyo. Style moja hiyo bwana ambayo hiyo yenyewe yani. Yenyewe yani unakuwa kama yani mguu wa mwanamke ule unapelekwa afu ukakutane na paji la uso. Yaani unapelekwa unakaa pale kwenye paji la uso pale. Unakunjwa mpaka unakuta ile paji la uso. Alafu mguu mwingine unanyooshwa, unanyoka kabisa kabisa unanyoka. Alafu umelala. Yaani hapo kama mwanamke hajui kupiga msamba, hiyo lazima apige yowe. Analala pale vile alafu anajigeuza kiubavu ubavu. Alafu sasa mwanaume unakuja unaingiza mle style ambayo unaingiza afu unakuwa kama uko kwenye mgongo mgongo hivi. Wewe hiyo ilikuwa ya moto uke pale unakuwa unabana. Yani unabana sasa we. Ndio nilimsugua mke wa bosi. Nilimsugua kwa nguvu zangu zote. Yaani nilibadilisha staili kila aina pale. Mpaka maji maji zile zilikuwa zinamwagika ise, mpaka shuka likawa limeloa karibu lote. Aise siku hiyo tulitombana bana. Aise tulitombana vibaya mno siku hiyo. Acha kabisa. Tulipomaliza pale tukakaa, akaniambia sasa nisikilize. Nimesikia huko nje dada wa kazi nimeona ameingia. Sasa nataka nikwambie kitu. Kwa penzi ambalo umenipa siku hii ya leo, sitakubali kabisa. Sitakubali hata kidogo nikuache na huyu dada. Huyu dada wa kazi Ni bora nimtafutie mahali pa kwenda. Najua penzi ile ambazo la umenipa leo hii Jose, nikikuacha na huyu dada na vile mnalingana lingana, nikikuacha naye mtatoroka hapa nyumbani muende mahali kwingine. Ukilimpa atakung'ang'ania mpaka mtaondoka hapa nyumbani na utamuoa yeye, utaniacha mimi. Na wakati mimi nina ratiba ya kuachana na mume wangu alafu nikae na wewe. Sitakubali kabisa. Huyu siwezi kukuachia. Kaambia lakini Datunu, mbona unakuwa na mashaka na mimi? Mimi siwezi kumtongoza huyu dada. Hata usipomtongoza mimi najua atakutaka hivyo hivyo. Amna, hebu nisikilize. Ungemwacha tu dada kazi aendelee, sasa umhamishe hapa ndo. We. Hicho ulichonifanyia leo akikutana nacho yeye, na huyu ndo anatoka kijijini mshamba mshamba. Ah we. Usinidanganye mimi, siwezi kuibiwa mume mimi niko hapa. Mimi siwezi kubali kabisa. Huyu hapa haiwezekani. Tena hapa ngoja kabisa hapa ajiandae. Kwanza mimi naondoka naye. Ah. Dada ungemwacha. We. Tena Jose, sitaki kabisa. Yaani wewe huwezi kunidanganya mimi vitu kama hivi. Mimi mtu mzima, huwezi kunidanganya. Mimi naondoka naye. Kwanza siwezi kutembea mwenyewe njiani. Mimi naondoka naye. Alitoka pale akaenda bafuni, hatimaye akamuita yule dada wa kazi akamwambia, "Wewe Maria, hebu nisikie mdogo wangu, mwanangu. Mimi hapa najisikia kama kuumwa. Nataka sasa, kwa hiyo mimi siwezi kutembea mwenyewe njiani. Oga haraka hapo, uvae nguo, tuondoke, tunaenda wote. Huko napoenda huko nyumbani tunapoenda kwa wazee tunaenda wote. Na tutarudi wote." Ah, dada. Si unajua mama, mimi nilikuwa hata sijajiandae, ndo mimi nimekwambia jiandae, oga hapo haraka. Kwani unajiandaa kitu gani? Unatafuta nauli? Mimi si tunaondoka na gari hapa. Oga hapo haraka, vaa nguo tuondoke. Bana, yule dada wa kazi alikuwa hana namna, kwa sababu mtu anayemwambia ni bosi wake. Alienda kuoga haraka, hatimaye akavaa nguo zake. Wao wakawa wamejiandaa sasa kwamba wanaondoka wote. Bwana sio mbaya bwana. Mimi moyoni mwangu pale niliumia kwa sababu nilisema kama akiniacha na yule dada wa kazi pale nyumbani. Yule dada wa kazi nishammezea mate siku nyingi, yani toka alivyokuja tumemaliza miezi tuko naye pale, lakini sijapata chance ya kumwambia kwa sababu kwanza kila saa mke wa bosi ananing'ang'ania. Kila wakati mke wa bosi ameniganda, ameniganda kweli kweli, aniache. Kwa hiyo mimi siwezi kabisa nikapata chance kama hii alafu niache. Huyo akirudi hapa lazima niwe tayari nishambabajua huyu sister wa kazi. Alafu sasa tutakuwa kazi yangu mimi sasa ni kujiiba tu, tunajiiba kawaida, lakini niwe nimeshaanza. Sasa bana ndo ile bana mipango yangu yote ilikuwa imeshatibuliwa. Kwa sababu mke wa bosi yule amesema wanaondoka na yeye. Basi bwana ilibidi wajiandae pale. Kwa hiyo nikawa nimeachwa mwenyewe, nikamwambia shughuli zingine zote hapa utafanya. Kuhusu usafi huu utafanya utakavyoweza. Kama tukikuta pachafu tutakulaumu kwa sababu tunajua uko mwenyewe. Lakini kazi zako zile ambazo uliletewa hapa kila siku zije na uzifanye. Na naamini huko tunapoenda tukija hapa tutakupatia mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo mtakuwa wawili hapa. Shika hela hii hapa. Bana wewe, niliangalia pale nikawa eti nimeachiwa hela za matumizi pale, nikaachiwa 600,000. Kama utachelewa basi takutumia zingine. Nikaachiwa 600,000 pale. Mixer na mimi nina mishahara yangu ile pale. Kwa sababu mimi pale ukumbuke nilikuwa nachukua sasa mishahara mara mbili mbili. Nachukua 100,000 kutoka kwa bosi yule wa kiume, alafu nachukua 400,000 ambayo ananilipa yule mke wake kutokana na kazi ninayomfanyia. Kazi gani bana? Ni kazi tu ya mapenzi. Kwa hiyo mimi pale napokea 500,000. Napokea 500,000, alafu pale nimeachiwa eti 600,000 kwa ajili ya matumizi. Na watu wenyewe wanasema wanakaa kama wiki moja tu hivi, nikasema ise, hamna noma. Basi bwana, wao ikabidi waondoke. Wakaondoka bana wote. Kumbe jani bana yule sister akawa amechukua mafrajini pale nini. Akaondoka bana ile jioni. Kwamba hapa sasa wanaenda zao huko huko kwa wazee huko ambapo kuna sherehe. Mume wake hapo ameondoka asubuhi. Basi bana ndio hivyo akaondoka. Mimi nikaachwa pale, nikasema sasa wewe mwanamke hawezi kuanza kuniuliza Kwanza pesa sio nimepeleka wapi. Hapa lazima mimi niende kule kwa washikaji. Niende hata jioni nikakutana na mwanangu Juma. Hata kama wengine wote mimi sitaenda kwao, lakini mimi nikakutana na mwanangu Juma. Nikampoze hata kwa hela kishikaji hivi. Mimi kwa sababu mara kwa mara nilikuwa naenda kule, lakini nilikuwa namgea labda shilingi 2000, 5000 nini. Akiniambia mwanangu, wewe maisha umejipata mwanangu. Unajua mimi pamoja na kwamba nilikuwa nakaa kule na maisha yalikuwa yako poa sana, lakini mimi sikutaka kabisa kuacha washikaji zangu. Sikusahau masela kabisa yani. Nilikuwa bado naenda, nikipata ka chance napita na watembelea na wapa hai. Nikiwa na chochote kitu nawaachia kama vile yani. Ila kwa mwanangu Juma ndo nilikuwa naenda sana kule. Mix sasa na mimi sasa pale geto langu lile la kule nje nalo nilikuwa nishalibadili, limekaa vizuri yani, chumba kimekuwa safi. Kwanza niliamua kwanza kubadili chumba kabisa. Nikachukua chumba jirani pale pale kwenye nyumba ile, lakini sasa nikachukua chumba cha bei nzuri nzuri, nikabadili kila kitu. Mwanamke yule si alikuwa ananigea hela, chumba changu kikawa ni safi hapo ndani, kina kila kitu, TV, kila kitu. Japokuwa nilikuwa naenda tu kule mara moja moja, lakini nilikuwa bado nalipia kodi kama kawaida na nini. Nikaenda kwa mwanangu Juma bana, nikamwambia aisee sana sana kila kitu, tukapeana hai pale. Nikakaa naye pale, ile kesho yake hiyo nikamwachia 100,000. Juma alifurahi sana. Akaniambia mwanangu umetoboa mwanangu, maisha si ndio haya, nakushukuru sana mwanangu. Nikamwambia dua bwana, kama utapita kwa washikaji kule uachie kiasi kiasi mwanangu, ukanunua hata ukawapa ofa ya msosi pale kwa washikaji kadhaa pale, washikaji zetu wale wale wa karibu pale, ukatumia hata 20,000 sio mbaya, hiyo nyingine itakusave. Anambia haina noma mwanangu, hiyo dua dua mwanangu. Basi mimi nikarudi nyumbani. Nika sasa mimi niko mwenyewe pale pale nyumbani, nakaa peke yangu. Mlinzi wa getini sipendi kumhesabu kwa sababu yule bwana huku ndani, yani yeye nje ya chakula tu kwamba ni misosi. Akishabebewa yeye ni pale pale getini. Mambo mengine pale tukiandaa tu, nikikamua maziwa yale nauza, hela naweka tu, akija wataikuta. Watu sababu watu walikuwa wanakuja kuchukua maziwa pale pale nyumbani, mimi nakamua naweka pale, wananiachia hela, wanaweka, wanaondoka. Mimi pale jumba lote mimi niko peke yangu. Niliishi aisee, mimi naweza nikasema nimekaa kwa shida kwa kweli. Lakini baada ya wiki moja kama na siku 4 hivi, hatimaye wakarudi. Waliporudi bwana wote ni kama yani siku ile waliporudi kwanza wamechoka na safari. Aliporudi pale baada ya mambo mengine yote bana, mke wa bosi alimvizia bosi yule alipolala tu, yeye akaja kule kwa sababu anajua amechoka sana. Akaja kwangu sasa ili kuanzisha michezo yetu ile. Akaniambia nimekumisi sana Jose. Nikamwambia pole sana. Mimi nipo, mimi mwenyewe nimekumisi vibaya mno. Afu sio kama umeingiza wanawake humu ndani ujue. Nikamwambia hapana, mimi hapa mwenyewe nina hamu vibaya mno. Lakini sasa mume wako si atatushika? Hamna, hawezi kutukamata. Na sio maana kwamba tena tumekuletea na mwenzako hapa sasa hivi mtakuwa mnasaidizana kazi hapa nyumbani. Kazi zisikuwe nyingi. Nikamwambia mimi nashukuru sana. Leo ni ulio humu ndani kwako leo. Leo ni ulio humu ndani, nimepakwa shombo mpaka nimechoka na kale kazee. Yaani aka kazee mimi natamani kafe tu yani. Ah we, Datunu usiseme hivyo bwana. Ah, sikijifie huko kwa nini? Amna bwana, usiseme hivyo. Datunu usiseme hivyo kabisa. Ule ni mume wako anakupenda. Alafu anakupa kila kitu unachotaka. Sio vizuri kumwombea hivyo. Kife bana. Na kinasumbua tu. Eti mimi nakuja kwako kwa kujibana bana hivi, na kati kingekuwa kipo hapa tungekuwa tunakula maisha, wewe ndio ungekuwa baba mwenye nyumba. Bana mimi sitaki hizo mada zako. Acha kabisa. Unajikuta mlokole, muone kwanza. Bana haikuchukua muda bana, tulianza sasa kupeana varangati zetu pale ndani. So I say siku ile nilikuwa na hamu yangu vibaya mno, hata haikuchukua dakika ngapi. Dakika 5 tu nilikuwa tayari mshindo wa kwanza nishapiga. Lakini kwa sababu nilikuwa na power nzuri, niliunganisha mishindo mitatu kwa pamoja mpaka yeye mwenyewe sasa akawa anabaki utaniua, utaniua, utaniua. Akamwambia tule bana, acha makelele bana, na mume wako atastuka huko. Nikawa namnongoneza, acha kelele bana, mume wako atakuja kustuka huko. Utaniua jamani.
Piga sana kamba nyingi pale ndani, piga sana mishindo mikali pale sana. Akamaliza pale. Tulipomaliza akatoka akarudi kwa mume wake akajilaza. Hoi. Baada ile ilipofika asubuhi na mapema pale, mume wake alipokea simu. Ile simu ilikuwa ni kwamba anahitajika asafiri wilaya ya jirani, asafiri atakaa huko siku 2 au 3. Alikuwa hamna namna, akasema da, ndo nimetoka safarini lakini hamna shida. Ni dharura za kikazi, kwa hiyo ilibidi aondoke tena. Asubuhi ile akaondoka. Alipoondoka pale, yani kwanza hata hakuongea na mimi. Yeye alipoondoka tu ile asubuhi akaamka ni dharura, akawasha gari tena huyo akaondoka. Akaenda huko kazini. Sasa pale yule akaja akaniambia, unajua huyo hiki kizee kimepata dharura tena kimeenda, kinakaa siku 2 mpaka 3. Nikamwambia yeye kweli hamna shida, ngoja aende tu, mimi nipo, nitakufanyia unachotaka. Akaniambia mwenyewe ndo si ndo nimefurahi sasa, bora kimeenda. Nikamwambia hamna noma, wewe usiwaze, mimi si nipo kwa ajili yako hapa. Na kati hapo hivyo hapo siku tena wewe umeshapata demu wako mwingine huko. Hamna, mimi ni wewe tu. Haya. Msikilizaji, za mwezi ni 40, Waswahili wanasema. Bosi bwana aliondoka kweli, akaenda kwenye vikao vyake hivyo ambavyo walisema ni dharura ya kikazi, anakaa siku 3. Mimi pale sasa nikawa pale nyumbani, mimi ni kama ndo baba sasa. Mke wake akawa hata chumbani kwake kule haingii, anaoga anamaliza na kila kitu anafanyia pale siku ya kwanza. Ile siku ya pili akawa anawasiliana na mume wake na akasema kabisa kwamba hawezi kuja siku ile, atakuja baada ya siku zingine 2. Tukaona sasa hapo ndo raha kujiburudisha kila kitu. Ilikuwa ni mida ya kama saa 6 usiku, tumelala chumbani kwangu na mke wa bosi wangu. Kumbe bana bosi alikuwa amekuja, akaingia, akamwambia mlinzi kimya, akayatulie. Akaingia, akaja pale mpaka pale ndani. Alikuwa na funguo zake zingine, akafungua mlango ule wa nje akaingia ndani. Akaingia mpaka chumbani kwake, akakuta chumbani kwake hamna mtu. We! Akampigia simu mke wake. Simu ikawa inaitia chumbani kwangu. Akaipokea. Hello baby. Mambo vipi? Poa, mzima. Safi. Vipi uko nyumbani? Salama. Umelala? Bana, simu yako ndo imeniamsha. Basi hebu ngoja nikuombe kitu kimoja hapo. Haya. Angalia hapo kwenye koti langu hilo ambalo nilikuwa nimelivaa juzi. Angalia hapo kwenye mfuko wa koti kwa ndani kuna kitambulisho kiko hapo. Naomba tu nikusumbue. Naomba ukinipigie picha alafu unitumie kwa kukiskani muda huu. Kuna kazi inapaswa ikamilike muda huu, kitambulisho changu. Haya. Bana, mke wa bosi alitoka pale chumbani kwangu akawa akaenda moja kwa moja mpaka kule chumbani kwake. Alipofungua mlango na kuingia ndani, alimkuta mume wake akiwa amekaa pale chumbani kwenye kitanda. Msikilizaji, alipoulizwa pale, I say, mke wangu unatoka wapi? Natoka. Unatoka wapi? Hebu turudi huko unapotoka. Sasa bahati mbaya kabisa ni kwamba pale wakati anaingia, mlango mpaka anaufungua wa chumbani kwangu ulikuwa unasikika. Na simu kumbe wakati anaipiga alikuja akaisikia kabisa pale kwenye mlango wangu, akajua simu inaitia kule ndani. Ndipo akarudi tena akatulia chumbani kwake kule.
Akauliza unatoka wapi? Akamwambia twende huko unapotoka. Walitoka pale wakawa wanaongozana, wewe ulikuwa wapi huku? Alafu mbona umevaa hivyo? Muda huu amefunga kile kimtandio chake kimoja tu. Akaambia nyamaza kimya hivi hivi. Usipige kelele, twende. Twende. Basi wakaja wakaongozana na mimi pale. Wakaongozana na mke wake pale. Mimi hapo muda huu sijui. Wakaja pale wakasukuma mlango wangu. Akaingia ndani mke wake. Akaingia mpaka ndani kwangu pale. Mimi bana nikajua yuko peke yake. Alivyoingia tu pale, mimi pale nikawa nimeshuka pale kitandani vizuri. Wow baby. Oh my God. Nilishangaa na mume wake naye anaingia. Ameshika bastola. Ameninyoshia bastola, ametushikia bastola wote wawili pale. Mko chini ya ulinzi. Hivi nyinyi kumbe siku zote mnafanya upumbavu, mlikuwa hamjui kabisa kwamba mimi niko. Kaa chini wote. Oh. Pale mimi nilichoka, nikajua kabisa ile siku ambayo niliyokuwa naisubiria ndio hii. Leo ndio siku yangu ya mwisho. Tulikaa chini wote mimi na mke wake. Akawa ametunyosha bastola, akaanza kufyatua risasi. Bahati mbaya zikawa zimenasia zikashindwa kutoka. Pale pale sisi tulistuka tukaanza kupiga yowe na kukimbia, kupiga yowe na kumsukuma huku na kule, akawa anaturusha makofi pale. Lakini sasa kwa sababu naye umri umeenda, tulifanikiwa kumsukuma na akadondoka huko chini, na sisi tukatoka tukafunga mlango kwa nje tukatoka. Pale sasa ilibidi tutoke nje. Tukawasha gari pale na kukimbia na kumwambia mlinzi afungue. Wakati tunafika pale, mke wa bosi wangu yule akawa anamwambia wewe ndio umetuuza, wewe ndio umetuuza na utakiona cha moto. Akawasha gari tukachomoka tukakimbia mpaka kituo cha polisi. Tukajieleza pale. Mimi nikamwambia wewe ndo fala, wewe ndo mpumbavu, afu na wewe mwanamke wewe hamna akili. Wewe unawezaje kutoka na kijakazi hapo nyumbani na kati mume wako unajua kabisa wewe una mume na mume wako mnakaa naye hapo? Si akili za kipumbavu hizo, tamaa zenu hizo. Tukatukana pale. Lakini ile kesi sasa ikawa ni kesi nyingine kwamba ametishia kutuua na nini. Akakamatwa, mambo yakaongelewa yakaisha. Akasema kwamba yeye anamsamehe mke wake, lakini mimi hanitaki pale nyumbani. Sasa kwa sababu mimi tayari nilikuwa nina pesa zangu kidogo pale, nikaenda nikawa naishi sasa kwenye geto langu lile. Lakini huwezi amini, waliporudi kuishi wote pamoja, siku moja tu yule bosi alikuwa anafikiri sana mambo yale. Akawa anawaza, anasema hivi kweli, lakini mke wangu wewe ni kwamba kweli umetoka na Jose kijakazi yule, umetoka naye kweli? Mpaka sasa hivi hapa mimi naonekana fala tu. Siku hiyo alikuwa na mawazo sana. Akawa amechukua pombe nyingi sana, nyingi sana pombe akanywa. Bosi yule bana alipolala hakuamka mpaka asubuhi, ikawa ndio moja kwa moja amefariki dunia. Walifanya matanga pale na mazishi akawa amemaliza. Siku hiyo bana, asubuhi na mapema sana, nilishangaa mke wa bosi wangu akija kule magetoni kwangu akiniambia amekuja kuishi na mimi, na kuhusu mali zile kule zitakuwa ni za kwetu wote. Hapo ndipo sasa mimi nikakaa na yeye pale, nikamwambia sawa pamoja na hivyo, lakini mimi sitarudi kwenye ile nyumba kukaa. Akaniambia hamna shida, tutajenga hata nyumba sehemu nyingine tukae. Kwa ile bana alinunua kiwanja sehemu nyingine, tukajenga nyumba, tukaishi sasa na yeye pale. Ndipo mahali ambapo tunapoishi mpaka sasa hivi, na tumefanikiwa, tuna watoto wengine wawili na mali zipo za kutosha, na ndio maisha tunaishi mimi na aliyekuwa mke wa bosi wangu mpaka leo. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Nayajutia Mapenzi Haya. Yalikuwa yameniweka matatani sehemu kubwa sana, ambapo kama sio kuna sia kwa risasi zile siku ile mimi ningepoteza maisha. Hata hivyo Ninaamini kifo cha bosi wangu kile kimesababishwa na mimi, kwa sababu mimi ndiye niliyotoka na mke wake na hatimaye kumpa mawazo mengi mpaka akanywa pombe akafariki dunia. NAJUTIA mapenzi haya. Huo ndio mwisho wa simulizi hii. Bye bye na karibu tena katika simulizi mpya ambayo itakujia muda si mrefu. La msingi sana, angalia chini ya video hii mkono wako wa kulia. Hapo chini bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia ndani ya Makala Simulizi. Bye bye na karibu tena.